Maisha ya kushindana, tukipata kingi tunazozana. Heri nipate kidogo, amani iwe nami. Ni rahisi kupostiana vitu visivyo na maana. Ubinadamu kazi, yale mazuri mengi niloyafanya wayasahau, ila kosa moja walipiza kisasi. Nilikuomba msamaha kwa magoti nikashuka, kumbe mwenzangu ulijiwekea siri. Hivi unajisikiaje unavyonitenda mimi? Aibu ya wanangu nitaificha wapi? Naitwa single daddy, japo watoto siwaoni, na wendo mami, mami, mami.
Sasa Wanja yuko uani kule ananiambia muonesha madharau. Mbona muonesha madharau mama?
Madharau ya nini? Madharau ya nini?
Amwaletea maji hapo muonesha madharau jamani.
Mimi nilimuomba maji. Kwani sijui mahali maji nikitaka natoa?
Ah, mama fanye fresh mama.
Sijui mahali mimi ulisikia mahali nimekuomba maji?
Mama fanye fresh mama.
We.
Sio poa mama.
Yalionileta hapa nimeyamaliza.
Sasa endapi mama jamani?
Kwani mahali naenda unataka kujua? Yalionileta nimeyamaliza.
Ah, mada vipi tena?
Nataka kuongea na sister yangu. Ikasemwa, mbona kwanza mbona ukaingia bila kupisha hata mlango?
Nimebishabisha nasikia kumenyamaza, nikafikiria maybe kuna tashishi. Unajua hapa kuna kutoelewana kidogo huku na huku. Sasa ndo nikaingia tu kwa sababu nimebisha sisikii. Ndio maana niliingia hivyo hivyo.
So bila ungepata Jack kama ako shughuli nyingine ungefanya nini?
Ah, kuku sebuleni, si chumbani. Naingia.
Mama pia ukaingia bila kupisha mlango.
Nimepata mlango wazi.
Mama alikuwa amejua mlango wazi, kwani ilijulikana unakuja?
Sijui mimi kunaendelea nini, unajua siku hizi huku mimi nikija nakuta mambo mageni mageni. Sasa sikuwa natarajia tena labda kuna lingine geni. Juu hata ule wakati mwingine sikukaribishwa na mtu, niliingia tu mwenyewe. Alifikiri pia leo tena, lakini si hao mageni nimeyapata.
Umeyapata. Wewe ukikuja tu unapata mageni.
Nimeyapata. Mimi napata mageni tu.
Basi tuambie chenye ambao umekuja
Kumbe nyinyi tulikuwa nao.
kasahau.
We. Nakwambia mimi hata sijui niseme nini.
Ndio sister yako mwambie chenye ulikuwa unataka kumwambia sasa.
Dadangu,
Ndiyo dada.
tukirudi nyuma, wacha hii mambo ya harusi, sijui mambo ya watoto, mambo. Kuna mahali nimekukosea. Niambie tu leo wazi, usinifiche. Kuna mahali tumekosana.
Hakuna mahali tumekosana dada.
Na ni nini? Ni nini inaendelea zaidi ya yale yenye nimejua? Juu naona unazidi kunifanya nizidi kukuchukia bure.
Kama leo dada, mimi sijakuja na mpango wote.
Umekuja kufanya nini huko kwa mtoto? Juu nimekukuta unasherehekea watu wanabusiana hapo unasherehekea.
Nimekuja tu kuwasalimia. Nimewapata hivyo hivyo wakibusiana.
Nimekukuta unasherehekea.
Sasa ningefanya nini? Dadangu, ningefanya nini? Hata wewe ungewapata ungefanya nini?
Sikuamini mimi. Imani yangu ulishaitoa kwako. Kila nikikuona sahi, mwanzo nikikuona karibu na Jack, najua kuna lingine linapangwa jipya.
Sina la kupanga jipya.
Na kama kuna mahali nilikukosea dadangu, nakuambia mbele ya kamera zote, kama kuna mahali nilikukosea na kuomba msamaha mbele ya umati na dunia mzima, nisamee. Lakini mahali umenivulisha nguo ukanifikisha, imetosha. Na kuomba tu, imetosha, imetosha. Saizi nimetoka kwa kina Wanja. Kuingia hivi mamake Wanja na mamake wakatoka mbio. Tayari hapo unaonekana mimi ni shetani, si ndio? Juu nikionekana watu watoka mbio, sijui mimi ni wazimu, mimi ni taira, sijielewi. Mwenye tumebaki naye ni mzee. Na mzee ameniambia kila kitu.
Venye mnaendanga huko na mjomba, venye mnafanya kila kitu. Leo ameamua kunipasulia mbarika. Ameipasua leo. Hakuna kenye haja niambia. Na mimi mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna siku nishawatuma huko na ndugu yako. Munaenda mwenendo wenyu peke yenyu. Ambapo wewe mzee akidhani mimi kuna mahali na watuma, mimi si watumangi. Munaendanga kwa faida yenyu wenyewe yenye mimi sijui. Faida yenyu wenyewe yenye mnayosema huko ni yenyu wenyewe. Mumeyapanga nyinyi wenyewe, mimi sijawahi watuma. Mume wangu hajawahi watuma. Sasa nyinyi biashara yenu mnayofanya ni biashara gani? Nataka kujua jina hiyo biashara leo. Na bado nakwambia kama nilikukosea, tafadhali we makosa yangu mimi na wewe usiingize mtoto wangu kwa hii makosa yetu. Naona unaingiza mtoto wangu kwa haya makasiriko yetu. Kama kuna chuki unanichukia, usiingize mtoto wangu kwa chuki yako mimi na wewe. Toa mtoto nje kati ya hii chuki yetu. Tafadhali. Juu hata wewe saa hii nikianza kuingilia familia yako utasikia vizuri. Usikie tu dadako kila saa dadako kwa familia yako utasikia vizuri. Alafu unataka mimi nisikie raha?
Kwa baba Wanja tushaenda mara moja. Na nilienda mimi peke yangu, sikuenda na mkaka. Na aliyenituma ni kaka, aliniambia niende huko niongee nao. Kwenye mkono huko kwako ushakubali. Ndio mimi basi nikanyanyua miguu zangu nikaenda kule. Na mambo ya kunikosea mimi hujanikosea kokote.
Na kwa nini unanivua nguo mpaka unipange mipango kutoka mwanzo mpaka mwisho? Wewe uko ndani kabisa, mpaka simu zote ni wewe ulikuwa unapiga dadangu, na tuko na wewe. Wewe unajua sasa hata ukinipatia maji siwezi kunywa. Mimi hata unilete maji saa hii ya kunywa siwezi kunywa. Siwezi. Juu sikuamini.
Dada nisikize. Wewe mwenyewe unasema vizuri, unamjua Jack. Na unamjua mpaka tabia zake. Husna unamjua vizuri, unamjua mpaka mamake. Mbona tumtupe Husna kwa shida?
Haya ya kuhusu. Juu unaona hata Paloma plus na tabia za Jack. Paloma nilimshikilia akaishi na Jack mpaka akapatikana makosa yake mwenyewe. Unanisikia? Ambapo kama kutakuja na mwingine mwenye namjua zaidi, sitakubali tabia za Jack zimlete shida kwa nyumba yake. Sasa huyu wenye mumemchagua, walai nimewaachilia naye. Chochote kitakachofanyika mimi I'm not concerned.
Dada, hata ukiangalia msichana ataishi na Jack.
Mimi sitaki kujua.
Huyo Wanja ataishi na Jack.
Mimi nakwambiaje, hata usinifanye leo nipige kelele juu sijui hata mumenieka, kuna kitu inanisumbua kwa hii mwili wangu, hata si inafaa niende hospitali, daktari ananiambia ni ugonjwa gani nimekuwa nao sasa wenye sikuwa nao. Usinifanye nipige kelele. Mimi nakwambia Wanja awe anaruka, hata venye nimempata hapa kwa Jack aendelee, mimi sitaki kujua.
Ule msichana, huyo msichana hawezi ishi na Jack.
Hayo ni yao. Hiyo ni shauri yako shangazi.
Jack mwenyewe ako na mwanamke mwingine huko Paris.
Dadangu, hayo ni yako. Sitaki kujua.
Sasa bala Husna angeharibu wakati wake, wacha Wanja haribu wakati wake, mwisho atarudi huko kwa pasta wao.
Sasa hayo ni yako. Mimi unajua hiyo roho uko nayo, mimi sina. Hiyo ni roho ya kuharibia watoto wenyewe wakati. Na mimi sina.
Sasa wenyewe watu wanang'ang'ania dada, wachana nao tuone penye watafika basi.
Utawaona wenyewe juu mimi hapo mimi siko. Mimi kwangu tayari nilishaambiwa wasikanyage.
Na mbona usiambie basi Jack ukweli kana kwamba ati achane na Wanja?
Amekataa, ameng'ang'ania, nimfanyie nini?
Kwa nini usimwache venye nimemwacha?
Kumbe
Bado unajileta leta hapa.
Hata ndio nimempata, nimekuja kuongea naye hapa, nikampata na huyo Wanja. Nikashindwa nitaongea nini, nikaangalia kufuatilia macho hivi sasa.
Mimi nikija hapa si umeniambia ni kaka umekuja kutafuta. Tena sasa umekuja kuongea na Jack.
Si ndio nakwambia nimekuja hivi niwapate.
Mbona sikuelewi? Umeniambia umekuja kutafuta kaka. Nikakuuliza kama kaka anaishi hapa. Sasa tena umegeuka unaniambia umekuja kuongea na Jack. Dadangu.
Nilikuwa najua na nitapata hapo huko kaka na Jack niwaongeleshe pamoja.
kuna jambo moja umesema ambao sielewi. Tabia za Jack ni gani hizo? Yenye sijui sisi hatujui.
Jack mwenyewe alituambia na mwanamke mwingine Paris. Nikaangalia ule msichana Husna ni msichana amejistiri vizuri, amelindwa.
Ni haja gani ule msichana aje baada ya miezi kadhaa anatoka anafukuzwa anaenda zake?
Unajua jambo moja sielewi dadangu. Si nilikwambia siku hizi mmeniweka naangalia mitandao? Ama sikukwambia? Si nimekwambia?
Eh.
Kwa mtandao siku zile wakinisengenya yeye, ndugu yangu na mamu. Unajua nimeiona? Sijui kama unajua hiyo siku sikukuwa mimi. Lakini siko nimeiona. Ndio hiyo siku baadaye nikakuja nikakuta mamu hapa nikamweka makofi. Sijui kama unaikumbuka.
Nakumbuka.
Vizuri sana anasema hapo kwa mtandao, yule ni mwanamke wa kuolewa, sijui soft soft, hajui kufua, sijui nini. Tena sasa amekuwa ni mtoto wa usimamie msimamo mmoja dadangu. Kwa nini ukiwa na wale unaongelea Husna hivi? Sasa mimi nimekuja unapamba Husna kwa nini?
Husna ni msichana amejilelea hivi hivi. Uswahilini uswahilini. Huyu Wanja hata Jaka akienda zake Paris, atabaki hapo kung'ang'ana.
Kwa hivyo umesimama wapi?
Hata akimwacha akirudi atarudi kwake kwa pasa na hakutakuwa na aibu yoyote. Hata akiachana na Wanja kuna aibu mahali tunapata sisi hakuna. Lakini akimwacha Husna kwa mataa tuna aibu kiasi gani dada?
Wewe inakuhusu nini? Na hata watu wakina Husna ni mimi watanishinikiza au utashinikizwa utakuwa wapi?
Ndio aibu yako yangu.
Dadangu, kuna kitu bado umenificha. Hujafungua roho. Hiyo statement yako haingiani mahali popote.
Mimi sikuelewi kabisa.
Mimi unajua saa hii umekuwa kama nyoka mwenye alishaniuma kila mahali nikikuona naruka dadangu. Popote ulipo mwana nyoka ukiguswa na unyasi unaruka juu, sijui kama unanielewa. Ushawahi mwana nyoka? Unyasi ukikushika unafanya nini? Si unaruka ukidhani yule nyoka amerudi tena.
Kabisa.
Sasa mimi nilikukuta dadangu hapa nimeruka nikasema wa tena. Bado kuna pikwa kuja iva.
We.
Ha?
Ati
Kutaiva lini haya maneno yaishe tukae na amani? Ndio sasa mimi najua nimejibakisha peke yangu, mimi sina dada, sina ndugu, nikae tu na amani yangu. Juu mimi sasa maisha ya Jack nilishasema sitaki kuyafuatilizia, bora wasiniguse upande wangu. Unaona hata mimi kwenda kwa ule mzee, ile mambo ya mali ndio ilikuwa imenishtua. Lakini kulingana na venye mzee amenielezea nikaelewa, mi hapo simu. Unanielewa? Sasa dadangu mimi ananichanganya.
Sasa mimi hapa niko na swali. Chaka ako na Wanja hapa. Halafu tena mnasema anataka Husna.
Hatujasema.
Hapa tukisikia nikielewa
Shangazi ndo amesema ama tumesema?
amesema basi. Yeye nitumie jina amesema.
Ehe.
Wanatetea hapa Wanja. Unajua ako na mke mwingine pale Paris. Bado unajua anataka Husna. Mbona usimwambie ukweli kama shangazi? Kana kwamba chukua huyu ndiye atakuongoza katika maisha yako, mtaendana na maisha yako. Mbona usimwambie hivyo?
Nishamwambia kataa, nimfanye nini?
Hapa mbona mimi naona kuna pale sikupati kabisa. Kwa hivyo Chuck bado anataka Husna.
Sijui msimamo wake.
Na umempigania hadi akapata Wanja. Ni ukweli.
Sijampigania kumpata Wanja kwa sababu hata nikimwambia chukua Wanja na hataki, atamkataa.
So uliona tu kubali hakuwe na Wanja.
Sasa ningefanya nini? Ameng'ang'ania, niombe achana na Wanja, ameng'ang'ania, ameng'ang'ania, nifanye nini?
Mama kaelewa hayo maneno.
Mimi nimechanganyikiwa, sielewi lolote hapo. Sijui dadangu amesimama upande gani. Juu mimi from the word go sitaki Wanja mpaka leo. Simtaki. Umesikia? Mimi hata saa hizi tunaongea na wewe, mimi bado Wanja simtaki.
Wewe unajua kuna mke mwingine.
Nasikia? Mimi nimesikia saa hizi sijui.
He.
Si unaona wanajua mambo mingi kuniliko mimi mama mtoto. Umeona hayo? Hayo tena nimependa nakwambia kila saa itakuwa kila nikiona shangazi mahali najua yuko na mapya. Unaona tena amenipatia mapya kuwa Jack ako na mwanamke Paris.
Ndio maana hataki kurudi huko ama. Kwa hivyo anatuendelea kuchezea chezea hapa. Eh? Wewe unasemaje?
Sasa haya ndio hapo aliniambia shangazi, nini kwa na mwanamke mwingine uko Paris? Na mama nataka nikimwoa Husna niende naye Paris. Na Wanja amekubali nikimwoa atabaki huko.
So anataka ache Wanja hapa Aende ule mwingine aendelee na yeye huko.
Haswa.
Mimi wacha nikwambie. Si nimejitoa kwa hii maneno yote.
Mimi hapa sasa ndio si.
Ndio nakwambia, wacha nikwambie, wewe hujui chochote. Wewe kazi yako ni kuja hapa na makamera kutafuta yenye unatafuta, ndugu yangu, si ndio? Uko kazini, si ndio? Sisi hii ni maisha yetu. Sijui kama unanielewa. Sasa niwaambie huyo shangazi, jaku wake, mjomba, mamu, Wanja, Matthew mwenye anataka mahali, ATM ni mimi ninayo. Documents za Jack ni mimi ninazo. Sasa waendelee na shughuli. Hiyo ndio information nataka kuambia. Kuanzia leo wapange mipango wakijua documents zote ni nani ako nazo. Hata wakiitisha mahali, wajue documents zote ziko na nani. Hata iwe ni nyumba, iwe ni gari, nani ako na documents?
Sasa dada mtu alisema ni wasafiri.
Haya yakuhusu. Unaongea kama nani anakuhusu?
Inihusu lakini nimeuliza tu dada.
Na nini? Kwa nini imekuuma? Inakuumia nini?
Kaletewa kikombe ya maji. Asante.
Usifanye nikupige teke uanguke kule umetoka nao maji.
Mom, Jack amenituma.
Jack kukukwaju. Hebu about time. Nitakurushia hii maji wewe. Si kitu ngumu kwangu. Unaangalia atakusaidia na nini? Muongeze huyo. Mimi usinijaribu wewe.
Mom, Jack
Una hata adabu. Amekutuma nini? Hebu toka mbele yangu wewe, nilikuwa nakwambia nataka, unaona hata una adabu una, nimekwambia naongea na dadangu. Sikuwa nataka kukuona mbele ya macho yangu.
Jack ndo
Hebu toka, Jack ni nini wewe? Muone. Una adabu.
Unajua
Jack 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 ukwaju.
katia mtoto wenyewe uoga hadi akakuogopa.
Uoga wa nini? Simtaki, kwani ni siri?
Na sasa Cheke akimuoa utafanya nini?
Shauri yao, si wataishi na Jack huko, mimi kwangu wasikanyage. Maisha yao yaendelee mahali siwaoni.
Kuna jambo ulikuwa unasema, mwambie.
Ambia tu apunguze hasira dadangu.
Hakuna hasira niko nayo, lakini ujue documents zote ninazo mimi. ATM sasa mipango yenu muiendeleze, lakini ATM ninayo mimi, documents ninazo.
Mi hata mambo ya ATM document hainihusu, mi passport tu ya mtoto arudi kazi kwake huko.
Shida yako nini? Kwani hata akikaa Kenya shida kwani utapungukiwa na nini hata asiporudi kazi?
Lakini si ati akae Kenya. Hata sipungukui chochote, lakini ile tu aende
Na basi wachana naye. Hayo ni maongelezi yangu na mtoto wangu, hufai kuingilia. Unaingilia kama nani?
hapo sasa.
Haikuhusu hiyo.
Mbona ukasema apewe hiyo passport? Alikuja akakwambia nataka kurudi ama?
Sasa nataka kusafiri.
Kwani ataka kusafiri ajui mahali atanipata, lazima akutume. Anakutuma yeye kama nani?
Haja nituma, nimesikia tu ukisema ndio maana nikasema
Na wewe unaniambia kama nani kama haja kutuma? Inakuhusu nini?
Hainihusu yoyote.
Sawa. Hivyo nyamaza hivyo hivyo.
Lakini dada, mimi utanisamea, maamuzi si yangu, maamuzi ni ya mwanao.
Mimi msamaha usiniombe, mimi si Mungu, nilishakwambia. Hayo ni yako na Mungu wako. Mwenye kujaji ni nani aliye juu? Mi binadamu nitajaji nini? Mi pia najajiwa huko juu. Kwa nini jaji binadamu mwenzangu?
Sio pia umeniambia nikusamea.
Kama ameona lenye amefanya ni zuri lake na Mungu wake.
Hata umeniambia nikusamee kama kuna mahali nimekosea.
Mi utanisamea tu, labda nilikukosea mahali, kama labda kitambo nimesahau. Juu hivi karibuni mi sioni makosa yote tumefanyana. Chochote kenye tulikuwa tunaulizana, dadangu akitaka kitu nampatia, nikitaka ananipatia, lakini leo
Kwani kuna revenge unataka kufanya?
labda
Una revenge?
Mimi sina revenge yoyote mimi.
nitajuaje? Labda
Na maamuzi sio mimi nimefanya, mtoto wake amefanya.
nani amemshinikiza? Yeye mwenyewe toka nikuja hapa, shangazi amekubali, mjomba amekubali, saa yote ni shangazi amekubali, mjomba amekubali, saa hii unamruka.
Nyi mmesoma shule moja
Na nani?
na sister yako? Kulingana na hiyo ni kama kuna haujai mkosea mkiwa shule.
Sijui, ndo nilikuwa nataka nikumbushe, unajua ni miaka mingi.
Ama mlikuanga na kijana mmoja alafu kamnyang'anya.
Hakuna, mimi ndo mkubwa, nitamnyang'anyaje? Naweza nyang'anya mdogo wangu mtoto bwanake? Nitamnyang'anyaje?
Maana inakaa hapa hivi kuna grudge ameweka, nikana kwamba wewe ndio ulimnyang'anya bwana, so anaona hakurevenge hapa akinyang'anyana.
Wapi? Atafute kosa lingine.
Mambo ya mabwana imetokea wapi? Hapo hakuna bwana ocha bwana wala cha ni uamuzi ni mtoto wake, si wangu mimi.
Mama,
Mimi ni hayo tu ndio alikuwa ananisumbua kichwa.
Mama, wewe unaonaje kuhusu maneno? Maana haya maneno ni moto sana. Ni maneno ni moto. Utaona mtoto wako unasikia sasa yako na mabibi karibu watatu. Bibi watatu, kuna Husna mwenye unaleta, kuna mwenye ako Paris, kuna mwingine anaitwa Wanja. Kasikia maneno.
Mimi mtoto wangu ni ndume. Na kikwetu mwanaume anaweza wanawake wangapi?
Wanne.
Kwa hivyo mimi hainishtui sana. Hapo mimi hainishtui, si niko na ndume.
Kwa hivyo ni furaha yako.
Mtoto wako akang'ang'ana hivyo ni kumaanisha ni ndume.
Sasa hapo dada ndo unaongea.
Sitaki
Ungesema ataoa Wanja na Husna.
sijaongea utilie mkazo. Sijaongea utilie mkazo, mimi naongea na huyu hapa. Wewe sija kuongelea utilie mkazo kigeugeu, wewe sikuelewi. Mara leo uko ready, wewe ni kinyonga mwanzo. Mahali umeenda ndio unakuwa rangi ya mahali umeenda. Ukiwa huku kwangu wewe ni mzuri, ukiwa kwa Jack wewe ni mzuri, ukienda kwa yule mzee Matu uko mzuri. Mimi sikuelewi. Kila mahali ukienda wewe unageuka na situation venye iko. Unanisikia?
Ita kinyonga nyongo.
Kinyonga nyonga. Anageuka na rangi ya mahali huko ni kumaanisha yeye anaenda na upepo tu. Upepo ukielekea magharibi yeye yuko magharibi. Ukielekea kaskazini yeye yuko kaskazini, hana msimamo. Kwa hivyo sijaongea na wewe anitilie mkazo ati akisema yati ndio nimeongea. Sijaongea nisifu hapa. Na mimi sitaki kupakwa pakwa mafuta. Hii kupakwa mafuta ndio maana nimekuja kugundua nimewaamini sana, dakika mwisho wakanifanya nini? Wakanigeuka. Niliwaamini sana, yenye ungekuwa unaongelea ndugu yangu ama dadangu ungeniacha chini. Lakini nilikuta nilikuwa nafanya zero work.
Lakini tukiwa pale upande mwingine umeniambia kana kwamba wewe hata nini fanyike huwezi tupa mtoto wako. Kitu unafanya ni kumnyorosha. Ni ukweli.
Ni ukweli. Jack ni mtoto wangu. Na saa zingine si nilikwambia mtoto saa zingine mzazi unataka kumfundisha amekataa, mwachie dunia kidogo. Akikumiss kidogo atakumbuka mamangu yuko mahali fulani atarudi.
Kwa hivyo dunia ni shangazi.
Ni dunia.
Shangazi hiyo inaitwa dunia. Ni ukweli wewe ni dunia.
Ni dunia.
Si nitakubali, sasa nifanyeje? Nitapiga mayowe. Sisi piga mayowe.
Maana niliona hata wakati mwingine niliona ukiitwa wewe ndio mama Jack.
Sasa nitafanya nini? Si dadangu, Jack mtoto wake. Sasa nikiitwa maja, nashukuru.
Kwa hivyo
Hiyo ni dunia, wacha afanye venye atafanya. Mimi sijali.
Nishakuwa dunia. Ndio hivyo dada. Utaniita majina yote lakini mimi sina makosa. Mwanao ndo ana makosa. Mwanao ndo mwenye kuoa.
Uko nayo juu. Huyu ni mtu mzima. Yuko na kwake. Kama alikuwa anataka kakake, si ampigie simu kaka, nataka kukuongelesha kuja kwangu. Anakuja kutafuta kakake hapa kwa Jack nini? Kama siku kuja kuendelea kupika maneno na kuja kumfurisha kichwa. Angepatiwa chance ungesikia achana na mamako. Nini? Si niliwaona siku zile. Mpaka anaambia ndugu yangu akikaa huko anichunguze anipeleke polepole nisishikwe na pressure. Bado tu wazidi tu kunifunga macho akinieka mjinga. Unaona bado hizo vitu zenye anaambia ndugu yangu akuja nifanyie huyu dadangu. Tena anasema na mdomo wake venye watanicheza, hii ni Nairobi. Sijui watu wanacheza chini chini. Na huyo ni dadangu. Kwa hivyo mtu anaweza niita hata wakora wanipige huyu. Juu ni Nairobi, wakora wa Nairobi unajua bora pesa, hawataki kujua anapiga nani.
Unaweza maneno yako ya mwisho kuambia sister yako ni magani? Maneno ya mwisho.
Mimi sister yangu nimemwambia mara ya mwisho awachane na mimi kabisa, kama anataka kweli tuendelee kama kuwa madada, awachane na mimi.
Hiyo ndio maneno ya mwisho
Awachane na maisha yangu.
kabisa.
Afuate yake. Pia yuko na boma lake, afuatane na boma lake.
Na
Unajua hakuna haja utoe tongo kwa jicho la mwenzio na lako liko na tongo. Angalia lako kwanza, tongo limeisha, ndio uanze kuambia mwenzako uko na tongo. Ama uwe kama nyani anacheka, ona huko nyuma kwako kwekundu, ajui kwake pia kwekundu nyuma. Yeye anaona wekundu wa mwenzake lakini haoni wekundu wa kwake. Sijui kama unanielewa.
nakuelewa kabisa.
Hayo ndo namwachia mimi.
Nawe maneno ya mwisho yako kumwambia sister yako ni magani?
Nimekubali, nimemsikiza. Kama nikuja kwa Jack italeta balaa, nimeacha, nimenawa, sitawahi kanyaga.
Na ile didi yenu inaendelea ama iendelee?
Nimekwambia nimeacha kila kitu.
Kila kitu.
Unamwamini?
Nimeacha.
Unamwamini?
Hata kwa Jack siji tena.
Unamwamini?
Sasa mimi hapo hata si yuko.
Si siku moja tu bado nitakuja kwa Jack nimkute hapa amekaa.
Au utanipata?
Sawa.
Utanipata dada.
Usiape, usiape, bado tuko hai.
Na hapa siji.
Hii miguu hii. Unajua hii miguu haikatazangi mtu mahali anaenda. Inakupeleka tu. Bora roho imeamua ni kwa Jack, itakuleta tu hapa hapa.
Siji tena huko.
Ama tukaribishe kwake pia.
Itabidi.
Pale ambapo alitufukuza.
Kwangu sitaki mtu na huku pia sitaki, sitakucha mimi.
Na nini?
Unatuhitaji wapi sasa?
Hakuna.
Wah!
Hata uende nitoka hapa nenda kumtafuta mamu nimwambie
Unataka kuambia.
nitakosa mtu wa kuniosha sasa sitaki. Nimeacha mimi.
Mbona ukaamua kufanyia sister yako haya maneno?
Sijafanya chochote nielewe.
Na mbona
Nimefanya mimi sikumtongozea Jack yule msichana Wanja.
Wacha kusema mambo ya Wanja. Mambo ya Wanja wachana nayo. Kuleta paka kufunga Husna kwa room kwa store. Hapo pia hujafanya chochote, paka namba za simu mamu anasema vizuri, simu zote ni wewe ulikuwa unapiga. Hapo bado unakana.
Mimi niliambiwa na kaka nimpigie.
Unaona kila kitu ameambiwa.
uliambiwa na kaka?
Kwani hakuna kitu unaweza kataa, kenye unaambiwa tu unafanya.
Na
Wewe una kujishauri wewe mwenyewe.
mbona ukaamua kutufukuza sisi wote, hata mama ukaamua kufukuza hadi sister yako ukamwambia toka kwa nyumba yangu?
Sababu ya makelele, sikutaka kelele.
Na hapa uleti kelele.
Sijaleta kelele. Nimegombana nani huku?
Mvurugano unaleta hapa uoni, uko sawa kabisa.
Mimi nimekuja na yapata. Napigiwa simu njoo, kama ile siku ya kwanza Jack anipigia simu, shangazi njoo, nataka kuona.
Na mbona kama ungekuwa shangazi mzuri, ulivyofika ukamwambia, mbona hukumuuliza mamako yuko wapi?
Nikampata hapa, nikampata na bandia yake.
Ungekuwa shangazi.
Ananiambia yuko.
Na swali langu la mwisho kwako, na swali langu la mwisho kwako kabisa ambao ningekuuliza zaidi, nikuulize hivi.
Unafanya.
Wakati kijana na msichana wanakumbatiana mbele yako,
Yeye anafurahi tu anacheka.
una feel haje? Kuna shame ama una feel tu uko sawa? Maana wewe ni mzazi.
Sababu niko sawa, sababu ni maisha yao, sasa nitafanya nini?
Na kwanza
Si nyinyi wenyewe mnasema maisha ni dijitali, sijui digital. Sasa nitafanya nini? Nitawazuia? Kama wenyewe wangekuwa na watoto wenyewe wako na adabu, wanakumbatiana, wanabusiana, mimi nimeingia, si wangeachana, wangebebana.
Hapo.
ulifanya nini wakati ulipoingia?
Mbona mimi nilivyoingia waliponiona tu akaachana?
Wanakuogopa.
Kwa nini wasiogope shangazi?
Mimi wananidharau basi.
Sijajiulize maswali. Wasiwajibu. Kwa nini wanakudharau?
Sikukudharau. Sikukudharau. Ni ile, yani ile friendly umekaa nao karibu zaidi. Si ni ukweli? Ile friendly. Mama naye akiwa na wale wanamuona kama nyoka. Wanamuona kama huyu tu pale alipo ni kelele.
Mimi nimeingia tu pale sijazungumza, nimesimama tu. Waliponiona wakaachana. Kwa nini wewe umekaa paka wamekisiana, wamezungushana umekaa?
Sasa ningefanya nini? Washaona mimi niko hivyo hivyo basi.
Dada, kama kweli unapenda Jack, mweke chini umuongeleshe kama mtu mzima. Usijiweke kama we ni rika ya Jack. Na kuona unajiweka sasa kwa rika ya Jack. Hapo ulishatoka dadangu. Leo hii nikifa wewe ndio utakuwa kupatia Jack mawaidha. Niondoke hii dunia leo Israeli kuja inichukue, wewe ndio utakuwa ukipatia Jack mawaidha gani? Kama anaweza kubusiana mbele yako.
Sasa kama watu wenyewe wana heshima ni wafanye nini?
Si hapo ndo unafaa kuwakataza. Unaona wewe unajua mtoto hana heshima lakini huwezi mkataza. Unamwacha aendelee na utovu wa nidhamu. Ndio raha yako.
Sasa nitawapiga mama dadangu, nitawapiga mtu mzima ule ashakuwa miaka 18 ashapita, nitampiga. Yule msichana mwenyewe, msichana wa pasta, nitampiga mwenyewe, sasa amelelewa maadili ya kwao huko. Nitamwambia au simbusu mumeo kama nimeketi. Yeye ndio kama ana akili angesema shangazi ankuja, ninyanyuke.
Lakini kuna kwanga na ambao hata kama ni Christians, also I'm a Christian, kuna jambo moja ambao huwa mnafunzwa kana kwamba ile heshima ambao unawapea wazazi wako. Kuna jambo ambalo siwezi fanya mbele yako. Kuna kitu siwezi fanya mbele yako. Kana kwamba mimi nikuwe na msichana nimtongoza hadi kwa nyumba yangu, ukiangalia kati pia hawa ni watu ambao wako majua, ni watu wakubwa. Mimi nikitazama kana kwamba Kwa undani. Wanaogopa mama, wewe wanakuweka urafiki wa undani undani.
Si urafiki wa undani, wewe mwenyewe umesema nini? Kuna maadili venye mtu anafanya nini? Anaelewa. Hata kama mko urafiki kiasi gani, kwa mfano kama yule msichana angejua huyu ni mama mkwe angetoka. Sasa mimi ningemfukuza. Nimfukuze tena Jack ageuke na mimi nimemfukuzia mke.
Kwa hivyo Jack unamuogopa? Imefika mahali unaogopa Jack leo.
Simuogopi dada. Sasa utaniambia nimemfukuza Wanja. Ungeniambia nimemfukuza Wanja.
Mimi na mdomo wangu.
Angekwambia mama shangazi amekuja hapa akanipata na Wanja akamfukuza Wanja.
Mimi. Acha kunisingizia na usiweke maneno kwa mdomo wangu. Maneno yako kanao mwenyewe usiweke kwa mdomo wangu.
Sawa, kafika tamati. Kafika tamati ambao nataka tu mnipee last. Kila mtu anene tu kama wa sisters. Maana hii ni tamati. Hii ndio upande, ile upande wa mwisho kabisa. Umwambie sister yako ama Mama Jack una jambo la kumwambia. Umwambie sister yako tu, umfungulie tu mdomo umwambie.
Mimi nishamwambia tena namrudia, kama kuna mali nilimsamea,
Ulimkosea,
nilimkosea na nimesahau, hata bila kunikumbusha anisamee. Lakini mimi kenye nataka wachane na familia yangu. Aache kunikanyaga. Akinikanyaga anazidi kutonesha kidonda. Kinaelekea kupona, nikimuona tu tena ananikanyaga anazidisha kidonda kinakuwa tena Kikubwa.
kikubwa. Na nafikiria bado uko na ile nini, uko na kidonda kingine ambayo ya kina Husna, maana nilipoona unatiwa, yani unakas pale hivyo kwa kina wazazi wa kina Husna, wanakuleta juu sana.
Kabisa.
Wanakuleta juu zaidi. Wanakwambia kuhusu huyu mtoto ambaye anaitwa Husna. Unajua pia Husna ana akili, anapiga simu anasema yote ambayo inaendelea huku. Jinsi walipomficha anapiga simu, si ni kweli? Kwa hivyo wewe kwa maono yako unaona ufanye nini na kina Husna?
Nitaongea na wazazi. Si mimi ndo niliamua nilete Husna. Nitaongea nao.
Wa?
Itabidi tu niongee, nitafanya nini? Kisha kwa mavi unayafuta unaendelea na maisha.
No, mama. Maongezi vipi?
Maongezi gani? Nilikuwa naongea na wewe.
Sasa Wanja yuko uwani kule ananiambia muoneshe madharau. Mbona muoneshe madharau mama?
Madharau ya nini?
Ameletea maji hapo muoneshe madharau jamani.
Mimi nilimuomba maji. Kwani sijui mahali maji nikitaka natoa? Sijui mahali mimi ulisikia mahali nimekuomba maji?
Mama fanya fresh mama. Sio poa mama.
Yalionileta hapa nimeyamaliza.
Sasa ngapi mama jamani?
Kwani mahali naenda utaka kujua? Yalionileta nimeyamaliza.
Mara vipi tena?
Mamako huyu hapa.
Salala. Makubwa jamani.
Jack.
Shangazi. Sasa maongezi alikuwa jikwaje tena? Mbona mama kasirika toka tena?
Haya, asante sana cha asante kwa hiyo. Acha tu tuone upande mwingine kati ya Kid Director.